Kuna kipindi unaweza kuona mapenzi matamu na kuna muda pia unaweza ukawachukia kabisa, na hii imefungua kurasa tofauti kabisa kwa vijana na watu ambao wapo katika mahusiano, na ukurasa mwingine umefungua tofauti kabisa kwa mwanadada ambaye ni msanii na mwanamuziki nchini Tanzania, Nandy, ambaye pia ni mpenzi wa msanii mwenzake Billnass. Zikiwa zimepita wiki takribani 4 na siku 5 tangia tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu, ambapo Billnass alienda kutoa posa na kuvisha pete uchumba mwanadada Nandy, na watu wengi wakifurahia tukio hilo. Ila leo kwenye Instagram page yake imekuwa tofauti kabisa, badala ya mida saa 11 jioni alivyopost picha ya kopa na likiwa limevunjika vunjika na kuweka caption ambayo ilizua utata kwa watu wengi ambao wanafuatilia page yake au wanafuatilia muziki wake. Na post hiyo ilikuwa inasomeka kwamba tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi, ndio maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We do a lot and expect a lot. Kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Mbona tunaona viashiria vyote lakini kwa nini tunashindwa kukubali na matokeo? Kweli haya ni mapenzi, hili ni fumbo. This is the game. Lazima mmoja tu atashinda. Acha nikapambane huko kwingine, kubembeleza huko basi. Maumivu tena basi. Akaandika hashtag mapenzi shikamoo, sirudii tena. Sasa watu wengi wametafsiri jambo hili ni kwamba Nandy inawezekana amegombana na mpenzi wake Billnass ama ni promotion ya nyimbo mpya ambayo inatoka. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, Billnass mpaka sasa hivi hajatoa kauli yoyote wala hajaposti picha yoyote. Ni kwanza anaendelea kufanya promotion ya mizigo ambayo anaenda kufuata Dubai. Kama unavyojua ni mfanyabiashara wa simu. Sasa mpaka sasa hivi hatujui kitu chochote. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu. Tutakuletea kila habari ambayo inafuata kuhusu tukio hili ambalo wengi mpaka sasa hivi wamekuwa na mshangao. Wengine wakidhani maybe wamegombana na mpenzi wake ama vipi.